Kuswali katika msikiti ambao hausaliwi, hauleti kunuti katika sala ya asubuhi, akaacha kusali katika msikiti ambao haukunuti katika sala ya asubuhi. Tunajibu kwa kusema kwamba jambo la kwanza tuna kitu kimoja kwamba mtu Uislamu haumlazimishi kwamba mtu asali msikiti fulani. Uislamu haumlazimishi kwamba mtu asali msikiti fulani, isipokuwa tu kwamba huyu mtu ni mwanamume. Iwapo kwamba atakuwa huyu mtu anaishi eneo analoishi msikiti uliopo ni mmoja, lakini msikiti huo pengine unaacha kukunuti katika sala ya subhi, na yeye ni katika watu ambao kwamba wafuasi wa madhehebu ambayo wanaona usuna wa kusali wa kukunuti katika sala alfajiri, katika sala alfajiri. Tunataka tukumwambia kwamba kukunuti katika sala ya subhi ni sunna na wala si nguzo, na hakuna, nasisitiza tena, hakuna mwanachuoni ambaye anategemewa katika wanachuoni ambaye anasema iwapo kwamba mtu hakukunuti sala yake si sahihi. Hakuna mwanachuoni wa namna kama hiyo, hakuna ambaye anasema kwamba ukiacha kukunuti katika sala ya subhi sala yako si sahihi. Hakuna mwanachuoni wa namna kama hiyo katika wanachuoni wanaotegemewa. Kwa hiyo turudi kwamba kunuti ni sunna, kunuti ni sunna. Kwa hiyo kunuti ni sunna, na pamoja na wanavyosema katika wanachuoni wa madhehebu ya Shafia wanasema kwamba ni sunna ya ab'ath ambayo ni daraja la juu la sunna, lakini bado inabakia kwamba ni sunna na haiharibu sala ya mtu kuiacha. Haiharibu sala ya mtu kuiacha, hata ukiacha kwa makusudi, hata ukiacha kwa makusudi bado haiharibu sala. Yule ambaye anaitakidi ni sunna, hata ukaiacha kwa makusudi, wewe unaitakidi ni sunna, ukaiacha kunuti, bado sala yako itabakia ni sahihi, itabakia ni sahihi. Sahihi. Kwa hiyo tulizingatia hilo kwamba kunuti haiharibu, kutokukunuti hakuharibu sala, hakuharibu sala. Kwa hiyo usiache kusali msikitini eti kwa sababu watu hawakunuti. Nenda ukasali sala ya subuhi katika jamaa, ijapo kwamba watu watakuwa hafanyini, watu watakuwa hakuna. Na hapa tunazungumzia hawa ambao kwamba wanakwenda, kuna baadhi wengine vile vile wanaacha kusali msikitini kwa sababu eti watu wanaswali wanakunuti, kama ambavyo wameashiria Ustadh Abdallah kwamba eti si sunna kukunuti. La, si swala la kusema kwamba si sunna kukunuti. Wanapozungumza kwamba ni sunna kukunuti katika sala ya asubuhi, wana hoja za msingi, wana hoja zenye nguvu. Wanaosema kwamba ni sunna kukunuti wana hoja zenye nguvu. Ukimsikia kwamba mtu anasema kwamba hana hoja, huyo anaonesha uchache wa elimu yake. Kwa hiyo wanaposema mtu kwamba kukunuti ni sunna, wana hoja na dalili zenye nguvu za kuonesha kwamba ni sunna. Na wanaposema kwamba kukunuti si sunna katika siku sala ya asubuhi kila siku, wana hoja zenye nguvu kwenye hilo wanalozungumza. Kwa hiyo hapa ni mahala ambapo kwamba pa ijtihadi wanawachuoni kuweza kurajihisha moja ya kauli hii. Wanaporajihisha moja ya kauli hii, moja ya kauli hiyo ni kurajihisha. Na wala ukimsikia mtu anasema kwamba hawana dalili, jua kwamba huyo ni uchache wa elimu yake, hajui mategemeo ya hawa wanaozungumza. Azungumzi tu anazuoni. Unapofika mahala unaambiwa kwamba hii ni kauli mu'tamadi katika madhhabu Shafia, madhhabu Malikia, huwezi ukasema hawana dalili. Wewe unaonyesha upeo wa udhaifu wa elimu yako. Inaonyesha udhaifu wa elimu yako. Kwa hiyo kunuti tunazosema kwamba kimsingi kunuti, hakuna mwanachuoni anayefahamika kwamba ni mwanachuoni ambaye amesema kwamba mtu akisali akakunuti basi sala yake itakuwa ni batil, na hakuna mwanachuoni anayetegemewa akasema kwamba ukisali ukaacha kukunuti kwamba sala yako ni batil. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo kukunuti ni swala ambalo kwamba linatofautiana na wanachuoni. Je, kwamba kukunuti kila siku katika swala ya asubuhi, je, ni sunna?
Wako wanachuoni wanaona kwamba ni sunna, na baadhi wanachuoni wanaona kwamba kukunuti kila siku si sunna. Hapa ni kauli, ni kinachotumika kwa wanazuoni ni kurajihisha kauli mbio moja ya kauli hizo, na wala hakuna anayesema kwamba swala itabatilika kwa kukunuti au swala itabatilika kwa kuacha kukunuti. Kwa hiyo wewe uliyepo katika msikiti ambao wanakunuti, nenda kaswali, japo kwamba wewe unaona kwamba kauli rajihi yenye nguvu zaidi ni kwamba kukunuti si sunna kila siku. Nenda ukasali na ukunuti na watu wanao kwamba wanakunuti. Na wewe ambaye unakwenda unaona kwamba kuswali kukunuti katika swala ya asubuhi ni sunna, lakini msikiti uliopo katika eneo lako hawakunuti, nenda ukasali na wala usikunuti, na swala yako ni sahihi.